Kama unakumbuka, baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kutokea pale nchini Tunisia ulimalizika, huku baadaye ukawa na vurugu nyingi sana ambazo zilihusisha mpaka viti kuweza kung'olewa. Zaidi ya viti 200 viliweza kung'olewa pale katika uwanja Benjamin Mkapa na kuonekana kuwa ni vurugu ambayo imesababishwa na mashabiki. Sasa haikujulikana ni mashabiki wa timu gani, je, ni Simba au CS Sfaxien ndio ambao walikuwa ni watu walikuwa chanzo cha vurugu hiyo. Sasa leo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa adhabu kwa timu ya CS Sfaxien, ambapo taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeitoza faini ya shilingi dola 50,000, zaidi ya milioni 120 za Kitanzania, timu ya CS Sfaxien ya Tunisia, pamoja na adhabu ya kutocheza mechi mbili za nyumbani za kombe la shirikisho bila mashabiki, ambapo mechi hizo zitakuwa ni dhidi ya Simba na FC Bravos ya Angola. Adhabu hiyo imetolewa baada ya mashabiki wa klabu hiyo kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya Simba uliochezwa Desemba 15 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo umeona namna gani ambavyo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kufanya upembuzi yakinifu na kuweza kugundua kwamba Simba ndio walifanyiwa vurugu na watu ambao walianzisha hiyo vurugu ni mashabiki wa CS Sfaxien. Ndio maana umeona wameweza kutozwa faini ya shilingi dola 50,000, sawa na zaidi ya milioni 120 za Kitanzania. Lakini hapo awali shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na Baraza la Michezo Tanzania BMT waliweza kutoa adhabu kwa klabu ya Simba kupitia mashabiki wao ambao walionekana kuwa ndio chanzo cha vurugu hiyo, na wakaonesha kwamba Simba inatakiwa iweze kufidia ile gharama ya viti pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kumekuwa na hisia mseto baada ya CAF kuja na hii taarifa ya kuweza kuwataka CS Sfaxien kuweza kulipa hiyo faini ya dola 50,000. Lakini awali Tanzania Simba walishakwisha pigwa faini na kutakiwa walipe kwa ajili ya ukarabati wa uwanja juu ya kile ambacho mashabiki waliweza kukiharibu. Viti takriban 200 na zaidi viliweza kung'olewa pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na mchezo uliotamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya CS Sfaxien, na goli ambalo lilipatikana dakika za jioni kabisa, dakika za 98 kwenda 99, goli ambalo lilifungwa na Kibu Denis ndilo ambalo liliharibu hali ya hewa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. CS Sfaxien waliamini kwamba wamekwisha kutoa draw, lakini Simba hawakuamini kwamba imeisha mpaka ilipoisha, na baadaye wakaweza kupata bao dakika za jioni sana, kitu ambacho kilipelekea vurugu. Marefari waliweza kusindikizwa na ulinzi shirikisho pale uwanjani mpaka kwenye vyumba vyao, lakini pia wachezaji pamoja na benchi la ufundi la CS Sfaxien walioibukia waamuzi na kutaka kuanza kuwapiga, kitu ambacho kilipelekea vurugu kwenye huo mchezo. Lakini juu majukwani napo mambo yalikuwa hayaeleweki baada ya mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa CS Sfaxien kuweza kuanza kutupiana vitu, kwa maana kwamba walianza kung'oa viti wakaanza kutupiana, wa chini wanawatupia wa juu na wa juu wanawatupia wa chini. Kwa hiyo kulikuwa ni kama kuna vurugu kubwa sana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien ambao ulifanyika tarehe 15 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa kwenye comments ambazo walimwengu wameweza kushare nasi, wanasema kwamba Simba wanapendelewa sana, hii yote waende robo, wametoa rushwa CAF. Lakini wanasema kwamba ajabu, wizara imetoa hukumu kwa mnyama. Mwingine anasema kwamba adhabu imepewa timu ya Tunisia, lakini itaumia timu moja kutoka Tanzania na atajitokeza mtu mmoja kuwa msemaji wa Tunisia. Mwingine anasema kwamba punguzeni uongo, sio mechi ya Simba bali ni Constantine. Lakini anasema kwamba mechi hizo pesa mkumbuke viti. Lakini anasema kwamba sasa Ally Kamwe nadhani apewe jibu nani alifanya fujo. Mwingine anasema kwamba uongo sio dhidi ya Simba, ni dhidi ya Constantine kule kwao. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kushare kwenye hiyo post ambayo CAF imeonyesha kwamba imewapiga faini timu ya CS Sfaxien kutokea pale nchini Tunisia baada ya mashabiki wao kuanzisha vurugu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndugu zanguni, mchezo wa mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo ambao unakutanisha watu wengi kwa wakati mmoja, watu ambao wana itikadi tofauti, watu ambao wanatoka katika mazingira tofauti, huwa wanakutana kwa wakati mmoja katika mpira wa miguu. Kwa hiyo ni miongoni mwa sekta ambazo zinatakiwa kulindwa, kupendwa, lakini pia kuendeleza utamaduni wa mpira wa miguu ambao unahusisha kukutanisha watu ambao wapo katika itikadi tofauti, lakini unapokuja katika mpira wa miguu unakuta wameketi meza moja. Kwa CS Sfaxien dhidi ya Simba, kilichotokea ni kitu ambacho kinapaswa kukemewa, lakini pia kupigiwa kelele kuachana nacho, lakini pia mashabiki wanapaswa kuachana na vitendo hivyo ambavyo ni uvunjifu wa amani katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo CAF wamekuja na hilo rungu kwa CS Sfaxien, lakini Tanzania kwa upande wake wenyewe kupitia bodi, lakini pia baraza la michezo walishaipiga rungu Simba na kuitaka waweze kulipa fidia ya ukarabati wa viti ambavyo viliweza kuvunjwa, lakini pia ile gharama ya uharibifu ambao waliweza kufanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa wewe kwa upande wako imekaaje? Je, Baraza la Michezo Tanzania BMT lilifanya haraka sana pasina kufanya upembuzi yakinifu, au ni vile basi tu kwa sababu Simba walikuwa ni wenyeji wa mchezo ndio maana wakapiga fine? Lakini hii taarifa umeipokeaje ya CAF kuweza kuwapiga fine CS Sfaxien baada ya kuona kwamba wenyewe ndio walikuwa waanzilishi wa fujo katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Inapingana na kile ambacho Baraza la Michezo walichokifanya. Baraza la Michezo walipiga fine Simba, lakini CAF wamekuja kuipiga faini CS Sfaxien. Kwa upande wako imekaaje ndugu yangu? Unaionaje hii taarifa na umeipokeaje? Je, CAF wapo sahihi au Baraza la Michezo Tanzania ndio lipo sahihi kuipiga faini Simba? Kwa maana yake kumekuwa na maneno mengi sana. Mwingine anasema kwamba mbona Tanzania walipiga faini Simba, au wengine wanakuja kuibuka sasa itakuwaje kama Simba tayari amekwisha kupigwa faini? Drop comment yako hapo kupitia Marjo TV na utakuwa wa kwanza kuendelea kuzipata hizi habari za michezo, lakini pia habari za mastaa kutokea Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Marjo TV ndugu yangu, usisahau kulike, comment, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kunapata notification zetu.